Yes, nipo na Carry mwenye mastori yake, moja kati ya wadada warembo. Ukimtizama na vitu ambavyo anavifanya kwenye page yake ya Instagram ni vitu viwili tofauti, na watu wengi wamekuwa wakitamani sana kumfahamu. Carry, mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwema.
Kwema.
Tuzungumze kwanza. Wakati nakupekua pekua nikakuta unaitwa Catherine. Nataka kufahamu kutoka kwenye Catherine mpaka Carrymastory.
Jina la Kari nililipatia chuo. Watu walikuwa wananiita in short Keti. Keti, unajua chuo kuna zile swaga Twitter. Ndo watu wakawa wanaona uvivu kuniita Keti, wakawa wananiita Kari, Kerry, Kari. Yeah.
Afu mastori ukaimalizia wewe.
Mastori nimemalizia baada ya kuingia Insta.
Umekuwa na fan base kubwa sana kwenye mtandao wako wa tuseme Instagram kwenye page yako, na sasa hivi unafanya vizuri sana. Kuna issue ambayo tuseme fan base yako ilikuwa natamani kufahamu. Kuna kipindi fulani hivi ulikuwa kimya sana, alafu kitu ambacho kimetokea baada ya kuposti picha ambazo zinaonekana kama uko gerezani na nini, mashabiki hawaelewi, ila wana relate na hiki kitu ambacho kilikufanya ukawa kimya kwenye peji yako. Tuweke sawa kwanza hii, kwa nini ulikuwa kimya?
Nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa nimepata matatizo. Ya, unajua kuna matatizo huwaga sipendi kuyaongelea sana, hasa hasa yakiwa yako kisheria zaidi. Kwa sababu sheria ishasema na makosa, nimekiri kosa na nimejitahidi kurudi kwenye mstari.
Labda ni issue hizi hizi za mitandaoni
Yeah, ni issue ya mtandaoni. I think ilikuwa ni issue ya Menina na Mwijaku. Yeah.
imeisha sasa.
Yeah, tunashukuru Mungu.
Tuzungumze kidogo kwa upande wa familia, labda walipoona na matatizo hawajaweza kukwambia labda bwana achana na haya mambo na nini,
Kiukweli ninachoshukuru Mungu ni kwamba familia yangu haiko sana mtandaoni. Yeah.
kwa hata wazazi hawafahamu kwamba unapitia situation gani.
Nilimweleza mamangu, lakini mamangu unajua amenilipia ada yake kama mwandishi. Kwa hiyo naambia hizi ndo changamoto zenyewe. Kwa hiyo mamangu anajua kabisa nafanya kama media, na sasa hivi anajua kabisa nimefungua YouTube online. Kila situation ninayopita namwambia. Kwa hiyo anajua hizi ni changamoto za kiuandishi.
Tuzungumze kwa sababu watu wengi wanaamini Insta labda ni kuingia kusoma na nini. Wewe kama wewe uligundua kwamba Insta naweza nikapiga pesa kwa muda gani?
Kiukweli yani mimi naweza nikasema nimeingia masiara masiara tu, sikugundua kama itakuja kuwa hela baadaye. Ya, nilianza tu kama mtu wa kawaida, nilikuwa nafuatilia. Zamani nilikuwa namfuatilia Usipojipanga Nitakupanga. Kwa hiyo nilikuwa naona mashabiki wa Wema na Diamond walikuwa kwenye nani kubwa, yani kwenye platform kubwa. Kwa hiyo mimi naamini nilikuwa msomaji tu kama wengine. Lakini ni siku moja dadangu akaniambia, unajua wenzako huko Instagram wanatafuta pesa. Ndo pale sasa nikajiongeza, mimi nimesoma uandishi. Kwa nini stories zangu ambazo nilikuwa naandika kwenye magazeti kipindi hichi, kwa nini nisiwe naziandika na huko? Kwa hiyo pale ndo nikaenda. Lakini kila nikiandika stories za magazeti zile kama zilivyo, haziendi. Nikaamua kuziweka sasa kimbea. Yeah.
Vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unawaposti wasanii, unaandika, unadukua dukua sana, haikuweki yani wasanii hawakuchukii wengine kutokana na hivi vitu ambavyo unavifanya?
Yeah, napata wananichukia. Lakini unajua mtu anakuchukia kwa sababu haujawahi kukutana naye ajui, lakini tunavyokutana tunakuwa friend tayari. Kwa sababu namueleza, hii tunafanya for fun, sio beef. Yani mimi siwezi nikaja wewe eti nasema wewe Wema mimi nakuchukia, si hujanifanya chochote, au Diamond nakuchukia, hatujawahi kukutana popote. Kwa hiyo ni ngumu kumchukia mtu ambaye humjui hakujui.
Tuzungumze hili la Harmonize mtaani bwana, watu wanakuwa wanahoji sana, kwa nini mpaka leo hii Harmonize akitoa nyimbo pale kuna logo ya WCB? We kama mdaku unaweza ukatuwekea hii sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo aliviongea watu wakajua amemaliza deni la milioni 500.
Hajamaliza deni. Yeah. Kwa hiyo nafikiri mpaka kwenye show ambazo anazokuwa anafanya sasa hivi kuna percentage Diamond anachukua. Yeah.
Labda exactly mchizi alikuwa anadaiwa shilingi ngapi?
Exactly ilikuwa ni milioni 800. Yeah.
Kwa mpaka sasa hizi bado tuna deni naye.
Tuna deni kama la milioni 300.
Labda ni kitu gani ambacho kinafanya Harmonize asiwe popular sana kwenye Insta? Kwa sababu Diamondplatnumz anaweza akafanya kitu kidogo sana lakini kikawa popular sana kwenye page tofauti tofauti za udaku. Kwa Harmonize imekuwa ngumu sana. Kwa nini unahisi apewi ile nguvu kubwa kwenye page za udaku za Instagram?
Unajua kwa sasa hivi Harmonize amekuja kipindi kigumu na anatakiwa ajiongeze. Kipindi Diamond yupo na sisi tulikuwa tunatafuta sehemu ya kutokea. Mimi sasa hivi na followers milioni 1,200,000, nimshubukia Harmonize kwa kipi? Yeah. So Harmonize anatakiwa akae na sisi vizuri behind the scene. Yeah, tupange mambo. Mimi siwezi kumpromote Harmonize bure wakati najua anaingiza hela.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba jamani mgumu sana, kwa sababu kwenye Insta unakuta Konde Gang ndio wameposti, watu wachache sana ambao wanakuwa wanamposti.
Yeah, watu wachache alafu hawana hata followers 100,000, 200,000. Yaani soko lake limekuwa gumu sana. Alafu Harmonize kitu ambacho alichonacho anajifanya mimi naweza kusimama mwenyewe. Yaani ngumu sana kusimama mwenyewe.
Tuibie siri, Diamond alikuwa anafanya nini mpaka tunaona peji za udaku, yani hata bila yeye kuwaambia waposti, anakuwa watu wanakuwa wana share vitu vyake.
Unajua Diamond alijitahidi sana kufanya vitu vingi mpaka watu mlikuwa mnamlaumu kila siku kiki kila siku, bila vile Diamond asingekuwa kwenye mstari ulionyooka. Kwa hiyo ilibidi afanye vile vitu kuwateka kwanza wabongo. Kwa hiyo sasa hivi anaamua kufanya chochote anachojisikia akikaa kimya kufanya, lakini kashafanya mengi nyuma. Yeah, kwa hiyo Harmonize naye anatakiwa afanye mambo mengi sana yani. Mpaka yani tumchoke tuone kero. Yeah.
Kwa hiyo inabidi aongee na sisi wa Mbeya.
Aongee na sisi vizuri kwa kweli. Harmonize, kaa na sisi, ongea na sisi vizuri.
Tuzungumze na hili ambalo kiukweli nimeona hadi Juma Lokole ambaye sometime waga mnapishana kwenye maneno amekuposti. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na hizi picha ambazo zinakuonyesha wewe uko kwenye kifungo fulani?
Hizo hazihusiani chochote. Hiyo ni kuna movie fulani inakuja hivi, nimeigiza kutokana na situation yangu iliyopitia. Kuna character nimepewa na nimeigiza na Watanzania wataiona hiyo movie.
Kuna mambo sasa ambayo saizi umepewa limitation kwamba kadi saizi hutakiwi kufanya hiki Instagram, kadi hapa, yani mipaka sasa kuna mipaka ambayo umepewa.
Yeah, ukifuatilia page yangu sasa hivi hata umbea wangu kuna watu fulani siwapost kabisa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye sheria unapewa zile protocol za kufuata. Kwa hiyo inanibidi nizifuate ili niweze kufika malengo yangu. Mimi sifanyi umbea kwa kumkomoa mtu au kumfanya nini. Mimi nafanya umbea kutafuta platform ya kufika mbali na kutafuta na kujenga maisha. Kwa hiyo unavyowaeleza hata watu waheshimiwa wanasema hichi kitu unachofanya ni kizuri, lakini tafuta way nzuri ya kufanya ili uweze kufika mbali. Kwa hiyo nikaamua kuwasikiliza.
Kuna umbea fulani sijui kama uliupata baada ya Diamondplatnumz kwenda na Tanasha Kenya, kuna stories zikaibuka kwamba Mondi alitoka na mtu kule ndio maana Tanasha wakagombana na nini, at the result Diamondplatnumz akarudi Bongo. Hizi story ulizipata?
Afu katika kitu ambacho naona sasa hivi Tanasha bwana mvumilivu. Unajua baada ya kumaliza EP yake amerudi tena Bongo, yuko kwa Diamond sasa hivi. Lakini katika ile situation ya Diamond kwenda mpaka Kenya kurudi, huku Diamond amekuja kupiga tukio. Kwa hiyo Tanasha haelewi chochote. Unajua Wakenya ni wagumu yani kujiongeza ile faster. Kwa hiyo angekuwa mbongo pale asingeweza kukubali hiyo situation. Yaani wewe mpenzi wangu umekuja kunisupport alafu kitu hakijafanyika, umetoka umerudi Bongo. Kitu gani cha muhimu zaidi yako mimi mpenzi wako ambao nimekuzalia? Yeah.
Umesema kwamba kuna tukio amekuja kulipiga huku, watu wakawa wameconnect dot, kuna video fulani hivi ilisambaa kuhusiana na Diamond kuonekana karibu na Hamisa, labda ndo tukio lenyewe walikuwa wanapasha viporo.
Hapana, katika kufuatilia ile situation mwenyewe ulikuwa kwenye mshtuko. Hamisa hahusiki kabisa. Yaani na kwanza Hamisa hataki kumsikia Diamond kabisa. Alafu ile video ni ya kipindi cha nyuma, kipindi yuko na Zari. Sio sasa hivi, ni ya mwaka 2016. Yeah, sio ya mwaka huu.
Ukaribu wa Esma na Hamisa, wewe haukushtui kama mbea?
Au ni unajua mimi maisha ya Instagram nimezoea. Unaweza uwezi ukampangia eti Hamisa usiongee nao. Mimi hiyo situation sina. Mimi namshabikia Hamisa, Hamisa ana uhuru wa kufanya chochote anachojisikia.
Tuseme sasa Kari ni timu nani?
Kwenye timu wa wapi yani?
Yani tuongelee sasa hapa kwa sababu nikiangalia posti zako nyingi ni posti ambazo zinaonyesha kabisa Kari atakuwa ni timu fulani.
Utimu nilikuwaga nao kipindi Wema Zari, Diamond Alikiba. Sasa hivi nanipa wakati mgumu kwa sababu Konde Boy bado hajajiongeza.
Tunataka Konde Boy ajiongeze afu tujue tunaenda wapi.
Tujue tunaenda wapi.
Labda tuongelee pia Zari kuwa kimya sana kwenye mitandao na yeye hususan Instagram, kwa sababu akiongelea tu Insta utamkuta sehemu zote. Labda na yeye amepunguza kutoa bakshishi kwa watu ambao wanakuwa wanampost.
In short, Zari watu wameshamchoka. Alafu aliyekuwa anamweka Zari mjini Diamond, unajua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamfuatilia sana Diamond akiwa na Zari. Sasa hivi tunamfuatilia Diamond na Tanasha. Kwa hiyo sasa Zari tutamfuatilia tena kwa kipi? Labda atafute mpenzi mwingine Bongo.
Lakini leo ameposti wa jeupe.
Wajeupe. Yaani ni kutafuta ile attention ya kuzungumziwa na wabongo. Kwa hiyo sisi tumeshamchoka yani. Unajua bongo na sisi tunakinai haraka. Yeah.
Tuzungumze Valentine, hatujaona Watu wanaachana na nini, jini mkatakamba hajapita. Una zozote za chini chini?
Na kwa sasa hivi kweli umbea umekuwa mgumu kidogo. Bado nadhani kuanzia sasa hivi mpaka kuendelea ndo mji utaanza kuchangamka.
Umbea gani ambao tuseme kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili ambao ulikushtua kidogo?
Umbea ambao ulinishtua, yani kichwa mpaka kina jam. Mpaka nitulie sana, sikumbuki kabisa.
Tuzungumzie sasa mipango yako 2020 hapa baada ya kutambua kwamba umbea unalipa. Tunaona kiukweli watu saizi wanafungua peji na kila mtu anatamani, yani anatamani sana kuwa kama Carry, unajua zile. Sababu kuna watu wanafanya umbea lakini sio kama wewe. Tuambie sasa mipango yako saizi ikoje? Kuna kitu fulani unakiongeza?
Yeah, na mipango mikubwa. Kwanza kabisa nimeshafungua YouTube channel, watu wanaweza kunisearch sasa hivi Carrymastory. Wanaweza kuangalia, tumeshaanza kuupload vitu. Kwa hiyo hiyo ni situation ya kwanza ambayo nimefanya 2020. Kwa hiyo huko mbele kuna mipango mingine, kila mmoja ambayo itakuwa kwenye ramani. Sipendagi kutambulisha kabla kitu hakijafanyika. Yeah, ndio maana hata YouTube imekuwa surprise tu, ghafla imeenda hewani.
Na hiyo Carrymastory ambayo ni online sasa inakuwa na deal sasa na ule umbea ambao utakuwa ni exclusive au bado tutaendelea kuandika?
Huu umbea huu sasa ni wa kuonekana huu kabisa. Hii tunamuita Hamisa, tunamoja hapa. Kipindi tunamuita Diamond, tunamoja hapa. Yaani inaenda professional zaidi, lakini tunakuwa tunapiga stories za umbea. Unajua tunapost Instagram video zina trend. Kwa hiyo sasa hivi namoja Diamond, can you imagine inakuwaje? Yeah.
Utatisha sana, utatufanya sisi tupate wakati mgumu sana, sijui tutamoja nani. Okay, tufunge na hii hapa. Changamoto ambazo waga unakutana nazo zinakufanya wewe ujaribu kufikiria kufanya biashara nyingine tofauti na hii?
Yeah, nilikuwa nimefikiria, na mnajua mjini ili uweze kusurvive usitegemee kitu kimoja. Inapokuwa kimepigwa kimekuwa ban, ina maana unapata shida na maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo najitahidi niwe na vitu nje nje huko.
Msanii gani ambaye mpaka leo amemchukia Carry kwa sababu ya kumuongelea vibaya Insta?
All style.
Kwa hiyo hauna story naye?
Amna, tumeshakuwa marafiki, lakini alikuwa hana, yani alikuwa kabla before hatujakutana alikuwa na hasira na mimi kila anayekutana naye, huyu binti mimi simpendi, namchukia. Kwa hiyo napata taarifa. Mwingine ambaye sina story naye hata afariki siwezi kupost Baraka Da Prince. Ah, simpendi yule kaka basi tu.
Sababu gani ya msingi?
Aligombanaga na kipenzi yuko na Nisha Bebe yule comedian. Alafu akaja wamegombana hao wanakuja kunitukana mimi. Wakati mimi hata sijui wameanzia wapi mapenzi yao imekuwaje. Ah, nilimind sana hiyo.
Hajawahi kujishusha hata kidogo.
Na hata sitaki anijishushe, nimempiga na block kabisa.
Tuambie basi warembo ambao wanakuwa wanahangaika, wengine wanafanya biashara ambazo ni haramu, unakuta ni mrembo kama wewe lakini anashindwa kujiongeza. Neno moja kwao.
Ah, sasa hivi maisha bwana ni kujituma. Yaani katika kitu ambacho hakiko kwenye fikra zangu ni kuanza kufanya biashara haramu. Unajua kitu ambacho watu hawajui, mimi kuna watu mpaka walishanicheki niweze kusafirisha madawa ya kulevya. Ai, nilikataa. Yaani hiyo moment ilikuwa kipindi kigumu sana, kwa sababu ingekuwa ni mwanamke mwingine ambaye hana issue mjini, inamaanisha angeenda, yaani angeshaingia, tungeshampoteza. Lakini mimi najielewa na biashara zangu nafanya na rizika nachokipata, basi maisha yanaendelea. Ila ningekuwa sister dua mjini, yani ningekuwa nishapotea. Yeah.
Nyumbani unarudi mara kwa mara?
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwenu?
Yeah, nimetoka huko juzi. Sina hata wiki mbili.
Shukrani sana kwa time yako, tumefurahi kuzungumza na wewe. Nafikiri utakuwa ni mwanzo kwa wambea wengine kuweza kufanya viwe upgraded zaidi, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, na labda hujafanya sherehe yoyote kufikisha viewers nani followers milioni 1 point kadhaa.
Ah, mimi nasherehekea mwenyewe. Yaani nikipata hela nimesherehekea mimi.
Asante sana.